Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kwa wale ambao huwa wanaitikia kimya kimya watakuwa wameitikia, na kuna wale ambao huwa wanaandika watakuwa pia wameandika. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allahu subhanahu wa ta'ala. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ulillahi, amma ba'du. Tumekutana tena siku nyingine kwenye darasa nyingine. Darasa letu la leo linazungumzia kumjua anayekufanyia uchawi au hasadi. Kumjua anayekufanyia uchawi au hasadi. Ukitaka kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akudhihirishie nani anayekufanyia uchawi au nani anayekufanyia hasadi katika cheo chako, katika shughuli zako, katika familia yako, cha kufanya utachukua udhu kamili usiku. Utachukua udhu kamili na utalala ukiwa umevaa. Ulale ukiwa umevaa. Dua hii utakayosoma ndio iwe maneno ya mwisho kabisa, usizungumze tena isipokuwa baada ya kuamka. Soma dua zako zile za kulala, fanya nyiradi zako za kulala, kisha maelezo haya ninayokupa yawe ndiyo maelezo ya mwisho kabisa, na usizungumze na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo hata kama ni mume usizungumze na mkeo, hata kama ni mke usizungumze na mumeo, usizungumze na mtoto, vitu kama hivyo. Baada ya kuwa mwili wako ni safi na nguo zako ni safi, utasoma a'udhu billahi samii'il alim, a'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rajimi. Narudia rudia, a'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rajim. Utasoma maneno haya mara 11. Utasoma maneno haya mara 11. A'udhu billahi samiil alim minash shaitani rajim. A'udhu billahi samiil alim minash shaitani rajim, mara 11. Kisha utasoma suratu Shamsi. Kisha utasoma suratu Shamsi mara 13. Mara 13. Inafahamika wa shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha mpaka mwisho. Utaisoma hiyo sura mara 13. Kisha utaomba dua hii: Mwenyezi Mungu, naomba unionyeshe kwa uwazi anayenifanyia sihiri au hasadi katika ndoto ya kweli. Utaomba hivyo mara 7. Mwenyezi Mungu, naomba unionyeshe kwa uwazi anayenifanyia sihiri, anayenifanyia uchawi na hasadi katika mambo ya. Utasoma hivyo mara 7. Kisha utalala. Usiseme chochote mpaka utakaposhtuka. Ukishtuka labda unakwenda kujisaidia, au unashtuka ni qiyamu laili, au unashtuka ni subhu. Utafanya hivyo kwa muda wa wiki nzima. Utafanya hivyo kwa muda wa wiki nzima bifadlillahi taala, na kwa baraka ya maneno haya na Qur'ani hiyo, utamwona mtu anayekufanyia sihiri na utamwona mtu anayekufanyia hasadi. Narudia, Ukitaka kumfahamu mtu ambaye anakufanyia sihiri, uchawi au hasad, chukua udhu kamili, manake mwili wako unatakiwa uwe safi, halafu ulale umevaa nguo. Nikisema hivi watu wazima mnajua ambavyo huwa tunalala. Halafu huwa umeshamaliza zile nyiradi zako zote za usiku, kama una dua zile za kulala za nini zote soma. Hii dua iwe ndiyo maneno yako ya mwisho, halafu ulale. Utafanyaje? Utasoma a'udhu billahi samiil alimi minashaitani rajimi mara 11. A'udhu billahi samiil alimi minashaitani rajim, a'udhu billahi samiil alimi minashaitani rajim mara 11. Kisha utasoma suratu Shamsi mara 13. Inajulikana washamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal laili idha yaghshaha mpaka mwisho. Ukifika wala khafu khubaha unarudi tena bismillahir rahmanir rahim washamsi wa duhaha wal qamari mpaka wala khafu khubaha, unarudi tena mara 13. Baada ya hapo utaomba dua: Mwenyezi Mungu, ninakuomba unionyeshe usingizini kwangu kwa bayana, kwa uwazi, mtu ambaye ananifanyia sihiri na ananifanyia hasad. Utasoma hiyo dua mara 7. Ukisoma kwa Kiswahili sawa, kwa Kiarabu ni sawa. Baada ya hapo utaendelea kufanya huu radi kwa muda wa siku 7 mfululizo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utambaini anayekufanyia sihiri au anayekufanyia hasad. Darasa letu linaishia hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi.